Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Wizara ya Kilimo kwa kujitahidi kutuletea hapa mpango mzuri ambao sisi kazi yetu sasa ni kujaribu kuonyesha namna ya kuboresha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukurasa ibara ya 239 ukurasa wa 99, Mheshimiwa Waziri ameanza vizuri. Ameanza kwa kutupa mihimili minne ambayo sasa ataitumia katika kuendesha kilimo. Kwa umuhimu wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba ninukuu muhimili wa 4 ukurasa wa 129, anasema anakwenda kuweka mfumo mpya wa usimamizi wa kilimo kwa lengo la kuweka mazingira wezeshi kwa uendeshaji kibiashara na kuwezesha wakulima kuwa na sauti katika uendeshaji na biashara ya mazao yao, mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina budi kumpongeza sana waziri kwa wakati huu, na kwa wale waliokuwa wanasema waziri hatoshi, mimi naomba nitofautiane nao. Anatosha kabisa. Anatosha kwa sababu ametuonyesha principles zake. Sasa mimi naomba nionyeshe matatizo ambayo nadhani yatamkwamisha. Kitu cha kwanza kabisa katika nchi hii, labda wengi hatutambui kwamba mazao ya kimkakati kimsingi yanaendeshwa kwa sera za kikoloni, ambapo mazao yale kimsingi sio mali ya wakulima, yanachukuliwa hususani kama mali ya serikali. Jambo hili naomba litambulike, na mimi nasimama hapa kwa niaba ya walionituma, wananchi wa Muleba Kusini, na niseme kwamba Kagera kwa ujumla na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya kilimo katika jimbo langu la Muleba Kusini na useme ukanda wa Ziwa kwa ujumla ni taabani. Ni taabani kabisa, ukweli ndio huo. Hali si nzuri, na tukiendelea hivi bila kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri na kuleta mawazo ya kisasa, mawazo yataweza kuleta mapinduzi katika kilimo, tutaendelea kutaabika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo sina budi kusema ninapoona katika ibara ya 178 wanazungumzia kwamba sasa hatimaye watafikiria mpango wa mkakati kama wa SAGCOT kwa ajili ya kanda ya Ziwa. Mimi naomba kusema, mwaka jana nilisema na narudia, umechelewa Mheshimiwa Waziri. Mimi nataka kujua hiyo LAPCOT inaanza lini? Yaani Lake Province Agricultural Growth Corridor inaanza lini? Kwa sababu nchi yetu ilivyo, ni vizuri kwamba SAGCOT iendelee na ni haki na lazima tuipe nguvu. Lakini wakulima wa kusini hawawalishi wakulima wa kaskazini, hawawalishi mikoa ya Ziwa. Kwa hiyo swala ninapo mimi nasimama hapa, watu wamenituma hapa tena wananiamini kabisa. Neno mgomba, hakuna neno mgomba katika kitabu hiki. Jamani, ndizi sio chakula. Tena sisi Wahaya tunasema kama ndizi haziko mezani na chakula hamna, au sio? Sasa ndizi, zao la ndizi, mgomba umesahaulika kabisa. This is not serious. This is not serious. Hatuwezi kuwa na mpango wa kilimo ambao umesahau kabisa zao la mgomba. Hilo ni la kwanza. Naomba Mheshimiwa Waziri utakaposimama, mimi na imani na wewe, uje uniambie imekwendaje Tizeba imekuwa Tizijuka. Umesahau kabisa. Maanake majina haya yanashabiana kwa wale ambao hawajui lugha hizi. Yaani tumekwendaje? Hilo naomba Mheshimiwa Waziri lijibiwe, tujue tuna mnyauko, tulikuwa tunahangaika hapa na mnyauko. This is now forgotten completely. Hakuna tena neno lolote la kusaidia wakulima wa migomba. Na ni nchi nzima, mind you, hata Mbeya SAGCOT wapo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nije kwenye ushirika kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirika nilisema wakati tunajadili bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mambo mengine ambayo ameyafanyia kazi. Naona vijana wa TRA wanaanza kujipanga upya, nashukuru sana. Lakini swala la ushirika, ushirika msiuchukulie kama tukio. Sasa hivi Mheshimiwa Tizeba, huna uwezo wa kuingia Muleba kununua kahawa yote, ulikwenda kule na kushukuru ulikwenda kule. Lakini nilisikiza ile speech yako ulioyasema yale hayawezi kumsaidia bibi kizee kama mimi, ana magunia yake mawili pale mlangoni, unamwambia abebe magunia apeleke kwenye chama cha msingi ambacho hakipo, Ambacho kitafungua kimechelewa, wakati ana uwezekano wa kununua direct farm gate price, kuuza kahawa yake kwa mteja wakapeleka. Jamani, muangalie implications za vitu tunavyovipanga, vingine havitekelezeki kwa mtu anayejua hali halisi ya kijijini. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, unahitaji time, tukupe time ya mwaka huu uandae ushirika, uje next year kutuambia kwamba direct purchase, farm gate price tunafunga na inaeleweka kusudi tuweze kushiriki. Lakini hii umeshtukiza mno, it can't work. It can't work. Na lazima niwe mkweli kwako kwamba hapa tunapozungumza wenzangu wa Kigoma watasema, lakini kahawa imevuka. Kwa hiyo mambo haya Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema kwamba waziri anaenda vizuri, tumwezeshe, na mwisho kabisa tumpe ugani. Wataalamu wake ana wataalamu huyu waziri huyu. Huyu waziri is a general with no army. Wale watu wa ugani wako chini ya halmashauri. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, hatimaye watu wa ardhi wamerudishwa. Mabwana shamba ni watu wataalamu wamesomea hizi fani, warudishe kwenye wizara mama waweze kuwajibika. Sasa hivi wanafanya wanalotaka huko. Kwa hiyo ugani haupo, nadhani tutakwama kwa mambo haya. Kwa hiyo mimi kwa hayo matatu, na utafiti ni muhimu sana Mheshimiwa Waziri. Sasa swala la mbegu, asa nimeona hapa Agricultural Seed Agency na wenyewe wanatani 700 wakati nyingine zote zinatoka nje. Ninaomba uwezeshe Agricultural Seed Agency kununua sasa, kununua mbegu kwa ajili ya distribution kwa wakulima. Mimi huo ni mshauri wangu, nafikiria kwamba Mheshimiwa Waziri anafanya kazi vizuri, lakini mfumo alio nao hauwezi kumruhusu kwenda mbele. Kwa sababu kama wakulima wanamiliki mazao yao, basi tuwape nafasi hawa watu wakulima ambao wako kwenye fair trade, watu wa kahawa ambao wako kwenye fair trade, organic trade, wale waruhusu, hawana haja ya kuja kwenye mnada wa Moshi. Mnada wa Moshi kile ni kituo cha mazao tu. Mnada uko London na New York. Kama unataka kupata bei nzuri, auction ziko London, ziko New York. Pale Moshi tunafanya coordination, na coordination hiyo inaweza ikafanyika pia kwa kutumia records, farm records. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba wataalamu wako Mheshimiwa Waziri wakupe proper analysis ya mambo yalivyo. Wengine humu tunayaelewa elewa, tuko tayari hata kusaidia, lakini ukija na vitu ambavyo havitekelezeki, kwa mfano kusema kwamba kwa dharura unazuia watu kuwasaidia wakulima, itakuwa shida. Mheshimiwa, kwa hayo atakaporudi naamini kwamba tutaelewana.
Asante.